Hey yo, what's good? This is Mwendokasi TV kama kaa Wiz Minato Kide the best, kuendeleza exclusive na kuwatafuta wale watu ambao ni wa muhimu zaidi kwenye muziki, lakini kiwanda pia kizima cha burudani, kuweza kujua mambo mengi yanayokuwa yanawahusu. Hilo ndio jukumu letu. Jukumu lako wewe ukisha una subscribe kila siku ili kuwa wa kwanza kabisa kupata haya matukio. Nyuma ya kamera anaitwa JM John Monga and here we got Muna Love and it's all about Patrick Foundation. Habari?
Salama.
Hongera sana kwa swala la leo, na kwa Mtanzania ambaye labda bado hajalifahamu, muelezee kwa ufupi leo tulikuwa hapa kuzungumzia kitu gani?
Tulikuwa hapa kwa ajili ya kuzungumzia kampeni ya Jali Afya ya Mtoto. Ni kampeni ambayo nimetaka kwa ajili ya kuanzisha kuchangia watoto ambao wako kwenye hali tofauti. Kuna wale watoto ambao wako njiti. Nimepita mahospitali, nimekutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo nimeona nikianzisha kampeni ili tuweze kupata chochote kwa ajili ya kusupport kidogo hospitali na taasisi zile changa kwa ajili ya kusaidia watoto kidogo tutafika malengo. Ndio maana ya leo tukakutana hapa kuzindua hii kampeni.
Desemba 16, 2010, of course ilikuwa 16 mwaka jana, 2018 of course kwa mwaka juzi, sasa hivi tuko 2020. Tuliona movements za Patrick Foundation ikiwa inaenda kufanya mambo mengi pia ambayo tunayashuhudia mpaka sasa hivi pia. Ningependa kufahamu mafanikio yakoje na changamoto zikoje, tuanzie hapa.
Kwa kweli changamoto zilikuwa nyingi sana, lakini kwa sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu mafanikio tunayaona, baadhi inaanza dalili za mafanikio, kwa sababu mpaka sasa kuna watoto wetu ambao tayari wameshapata kutibiwa nje ya nchi na wengine ambao tayari wako hapa wanaendelea kutibiwa na support ambayo nyingine nilopata kutoka ubalozi wa Uturuki kupitia Mama Turk. Kwa hiyo nashukuru sana sana sana.
Watu wanakuwa wanajiuliza hapo hapo, how do you meet na Mama Turuki na kuweza kupata support kama hizo, kitu ambacho wengine labda wanaweza kawa wanaona ni kitu fulani ambacho kinakuwa kigumu ama hakiwezekani.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwa sababu ni yeye alinitafuta na tukaongea, nikamwambia shida ya mtoto akakubali kumsaidia. Kwa hiyo mimi kwangu naweza kusema ni connection ambayo tu Mungu amenipatia ili iweze kufika malengo ya The Patrick Foundation.
Sasa bana Muna, watu wengi wanadhani kuanzisha vitu kama hizi foundations za kusaidia watoto, kusaidia watu wasiojiweza, wengi hudhani watu kufungua kwa zile namna fulani perceptions kwamba kujitafutia pesa wenyewe ama kutafuta kuingiza kipato kwa huruma ya watu. Liweke sawa leo pia kwa watu ambao wanakuwa na hizo dhana kichwani waweze kuelewa pia.
Kwa kweli kwa mimi sijui, kwa sababu mimi nilivyoanza nilikuwa nahitaji amani ya moyo kwa ajili ya mtoto wangu na kufanya kitu kupata faraja kwa ajili ya Patrick, kwamba nikifanya vile mwanangu alivyokuwa anaonyesha upendo kwa watoto wenzie, mimi nitapata nafuu zaidi. Kwa hiyo yote nilokuwa nafanya ni kwa sababu ya mtoto wangu ili niweze kupata nafuu, na sikuwahi kupata pesa yoyote ya kutoka nje ama kuingiziwa ama kufanya nini, vyote ninafanya mimi mwenyewe. Na kama sasa hivi ndio ambavyo mmeona nimepata msaada ambao sio wa kipesa, ni Mama Uturuki kumchukua mtoto na kumsaidia matibabu na kila kitu, na pia India kumchukua Maria kumsaidia. Hayo mimi kwangu naona ni mafanikio, kwa sababu ndio matamanio yangu kwa mtoto yoyote kurudisha furaha na amani. Kwa hiyo kwa mimi kusema kwamba kuna sijui nategemea kufanya nini, sijui kwa mwingine siwezi kusema, lakini kwangu mimi sijatumia hiyo. Nimejaribu kupambana mimi mwenyewe na kufanya kila kitu ili furaha yangu na furaha ya mtoto niione.
Tudokeze kidogo swala ambalo tumelisikia katika mkutano na waandishi pia ule wa ujumla, swala la ambalo liko mbele yako la kuweza kufanya kwa ajili ya watoto limekaaje, pia unaweza kuambia Watanzania kwa faida ya watazamaji wa Mwendokasi TV.
Nimeandaa event kwa ajili ya siku ya event ambacho kama kile kiingilio kitaenda kusaidia watoto, na chochote kitakachopatikana ni kwa ajili ya kusaidia watoto na taasisi zingine ambazo ziko changa, kwa haziko changa, hazina uwezo mkubwa. Na pia hata chochote kitakacholetwa, kitakachopatikana kitapelekwa kwenye vituo ambavyo tayari vipo vya kusaidia watoto, tutapeleka yale mahitaji yote, kwa sababu kwa sasa tupo tunajenga kituo cha The Patrick Foundation kwa ajili hapo hapo pawe na huduma ambazo watoto watazipata zote, ingawa bado hatujamaliza. Kuelekea hivyo pia ningeomba makampuni yenye mabati, yenye simenti, yenye chochote kile ambacho kinaweza kutusaidia kwenye ujenzi, kutusaidia ili tuweze kukamilisha ndoto za watoto na kuwafanya watoto warudi kwenye furaha.
Bana, naona Patrick Foundation imekuwa na baraka sana. Tumeona kwamba sasa hivi pia Muna umekuwa cool na watu ambao labda mwanzoni labda kwa mna namna tofauti za hapa na pale. So nafikiri hata Patrick kupitia Patrick Foundation huko aliko pia anatabasamu katika hili pia. We na Wema sasa hivi kupatana, moyo wako au wewe kama unajisikiaje?
Mimi na Wema tumepatana muda mrefu, yani nyinyi ndio mnajua sasa hivi. Kwa hiyo kwa mimi namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alichokifanya, Mungu, kwa maneno ambayo mliokuwa nahukumiwa na vitu vilivyokuwa vinasemwa, Mungu alimtumia Wema mwenyewe kuweka wazi na kuclear kila kitu ili niwe na amani, niwe huru. Kwa hiyo kwa mimi binafsi namshukuru Mungu kwa kile alichokifanya kwa Wema, kwa yeye kusafisha kila kitu. Kwa hiyo mi bado naendelea kumpenda Wema na nampenda siku zote kwa sababu ni mtu ambaye mtu anayemuona Wema nje anaweza kumuongelea tofauti, lakini Wema ni mtu ambaye anapendaga kuongea ukweli. Hata akiwa kitu hajakiongea atanyamaza kimya, anaweza asikipe majibu, lakini siku akaongea ukweli. Na sina tatizo na mtu yoyote, nazidi kumshukuru Mungu kwa sababu nina amani na kila mtu.
Masta wengi wanaingia kwenye migogoro kama hiyo, migongano ya mara kwa mara. Unadhani chanzo huwa ni nini kinasababisha kwa masta wetu wa kike kugongana mara kwa mara na kurumbana?
Kwa kweli sijui, siku zote chanzo anakuwa ni shetani, lakini mwisho wa siku unamwacha kwenye kila jambo Mungu ashughulike. Jambo lolote lilikuwa lina utofauti, ukimkabidhi Mungu ina maana linakuja kwenye ukweli.
Tuliona bana kwa Joel Lwaga bana kumvisha pete yule mwanamke. Maneno mengi sana yalitajwa kumtaja Joel Lwaga, kuona unaitwa sana kwenye comments. Muna, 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 hii ulichukuliaje?
Kwa kweli sina ninachokijua.
Lakini ulilisikia pia la Joel kuvisha pete ya uchumba, right?
Kwa leo niko kwa ajili ya Jali Afya ya Mtoto. Kwa hiyo niko kwenye campaign. Kwa hiyo ninachokiomba kwa sasa hivi ni kuchangiwa zaidi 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 na watu wajitoe kwa watoto.
Lakini kwenye story za urafiki tu hakuwahi kudokeza kwamba alikuwa na mpango huo.
Yaani kwa sasa niko tu kwa ajili ya kampeni ya Jali Afya ya Mtoto.
Neno la mwisho basi kwa wanaotazama.
Nawapenda sana, naomba kama nyie kupitia kipindi hichi, naomba mnisaidie kupush na kuwaambia Watanzania kwa ajili ya kampeni yetu. Nahitaji support yenu, asanteni sana.
Asante kwa muda wako pia.
Asante.
Bana, huyo ni Muna Love kupitia Mwendokasi TV. Umeyafahamu mengi pia ambao ungependa kuyafahamu zaidi, tutaendelea kuletea. Endelea kusubscribe hapo chini kwenye YouTube channel yetu, tunatumia Mwendokasi TV, like, share na kucomment. Usisahau pia kwenye platform zetu Instagram, Facebook and Twitter @MwendoKasiTV. Mimi naitwa Kide the Best Instagram and Facebook. Behind the camera naitwa JD John Monga.
Na sisi tunataka tuzeeke hapa nchini.
Bir tane oğlum var.
Nina mtoto mmoja wa kiume
İki tane de Tanzanya'dan evlat edindim.
na pia nina watoto wawili ambao nimewachukua Tanzania na wakuza, mmoja wa kiume, mmoja wa kike.
Bir kız bir oğlan. Üç çocuğum var.
Kwa jumla nina watoto watatu.
Tanzanya'yı çok seviyorum. Tanzanya halkını çok seviyorum. Ben ve ailem.
Naipenda Tanzania, napenda serikali ya Tanzania, mimi na familia yangu.
Ve Allah sağlık verdiği sürece
Na Mwenyezi Mungu atakapotujalia afya,
Mama Turkey olarak
nikiwa kama Mama Turkey,
Tanzanya halkı bana Mama Turkey diye hitap ediyor sokaklarda.
kwa sababu Mama Turkey ni jina maarufu na mitaani wananitambua kama Mama Turkey.
Yardımlarım devam edecek inşallah.
Inshallah nitazidi kusaidia pale ninapoweza.
Napenda sana Tanzania.
Naipenda sana Tanzania.
Okay. Hanımefendi kısa bir süre önce görüştük.
Kuhusu Asnat, kipindi cha muda mchache nimewasiliana na Muna
Hasta kızımızdan bahsetti.
na walituelekeza kuhusiana na mtoto mgonjwa,
Kızımız geldi. Muhimbili Hastanesi'nde tedavisi başladı.
na kama binadamu tuliamua kumsaidia mtoto na tulimpeleka Muhimbili kwa matibabu,
Buradan verilecek raporu bekliyoruz.
na tunasubiria ripoti itakayotoka kwa madaktari.
Gerekirse Türkiye'ye de götüreceğiz.
Kama kutakuwa kuna uwezekano ama kutahitajika matibabu ya ziada, tutampeleka Uturuki.
İnşallah kızımız iyileşir.
Inshallah Mwenyezi Mungu atamsaidia, atapona
Güzel bir hayata devam eder.
na atarudi katika hali yake ya awali inshallah.
Teşekkür ediyorum hanımefendiye de.
Namshukuru sana Muna kwa msaada wake pia kwa mtoto.
Asanteni sana.
Mna swali lolote au? Naomba pia ningemkaribisha Fiston na yeye.
Okay, cool.
Yeah.
Yeah.
So yes, I think you will understand me. My sometimes my English and my Swahili can be broken, but let me introduce myself. My name is Fiston. My name is, yeah.
Ah, okay. Hamna shida.
Sometimes yes, yeah. Thank you to help me. Yeah, my name is Fiston, and I'm a Congolese gospel artist. So I am here
Naitwa Gospel,
like a friend.
mimi ni mwimbaji wa Injili.
Yeah, I am here like a friend for my friends, Muna,
Niko hapa kwa ajili ya rafiki yangu Muna,
but as a server of God at the same time.
lakini pia nipo kwa ajili ya kazi za Mungu.
Because you know it was not easy after everything you know about her. It was not easy. So and it is the most important moment for us to support this good initiative.
Na kama mnavyofahamu haikuwa rahisi kwake yeye. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa kuweza kumsupport kuhusiana na hii kampeni aliyoanzisha.
Yeah, I am in Tanzania to do my video for the one of the video of my songs, because I like Tanzanian director, I like Tanzanian music, Tanzanian gospel. So I'm here to try to do my music and my video.
Pia niko Tanzania kwa ajili ya kufanya music au video ya music wangu wa gospel wa Injili, na ninapenda sana watayarishaji wa Tanzania, napenda sana mazingira ya Tanzania na nimeipenda Tanzania kuja kufanya video.
And I want to tell you all Tanzanian people that please let's support this initiative, because it's about children, it's about a good idea.
Na pia nawakaribisha Watanzania wote kwa pamoja tuweze kusupport haya mabadiliko, kwa sababu ni mabadiliko ya kijamii yanayohitajika support yenu pia Watanzania.
So we need you all. This is the moment to do it, not tomorrow, now, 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 because there are a lot of children who is waiting for your help.
Na huu ni muda mwafaka, sio kesho wala baadaye. Huu ni muda mwafaka wa kuweza kusupport hii kampeni.
And I thank you. I thank everyone. I thank Muna. May God bless you more and more and more. And I love you, Tanzanian people.
Nashukuru sana Muna na nawashukuru wote na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
So everything I can say is let's support the Patrick Foundation.
Na mwisho napenda kumalizia kwa kusema naomba tuisaidie pia Patrick Foundation.
Thank you all.
Asante.
Mwisho kabisa, napenda kuwashukuru Watanzania wote kwa ujumla kwa kuendelea kuifuatilia, kuisaidia na kuisemea The Patrick Foundation. Niwashukuru sana wanahabari, kwani bila nyinyi ni sawa na kutabasamu gizani. Nawashukuru sana sana. Nawashukuru madaktari wote, viongozi wa dini, wahudumu na Watanzania wote. Siwezi kuwataja mmoja mmoja, ila niseme tu asante kwa watu wote. Nimshukuru Mama Turki kwa kuendelea kushikana nasi kwa ushauri na misaada mbalimbali.
Teşekkür ediyorum diyor.
Ben de ona teşekkür ederim.
Yani nashukuru pia Tanzania seni seviyor.
Tanzania tunakupenda.
Ben de Tanzanya'yı çok seviyorum.
Na mimi naipenda Tanzania.
Nimshukuru Mama Turki kwa kuendelea kushikana nasi kwa ushauri, misaada mbalimbali. Kipekee pia nishukuru serikali yangu ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kuendelea kutusimamia kupitia taasisi ya RITA kuhakikisha tunafanya kazi kwa kuzingatia sheria na kanuni na taratibu za nchi. Asanteni sana, nawashukuru sana. Naomba nirudi kwenye kuwaomba sana wanahabari, kwa sababu nyinyi ndio mnaweza kutusaidia sisi katika kuelekea siku yetu ya tarehe 19 mwezi wa 12. Nadhani najua kama waandishi wanahabari wote mkitupa sapoti yenu tutafika kwenye lengo, hasa kwa watu wote ambao walioko nje ya nchi ama ndani ya nchi. Na pia nikaribishe taasisi mbalimbali ambazo zinaweza kushirikiana nasi katika siku ya tarehe 19. Hata wale watu ambao wana michezo, wana kitu chochote ambacho kinaweza kikafanyika siku hiyo pale Leaders, tungeomba wawasiliane na sisi kupitia ukurasa wa The Patrick Foundation Instagram, Twitter ama kwenye website ya foundation ya www.thepatrick.org, The Patrick Foundation org. Napenda niwakumbushe kwenye kuchangia watoto. Napenda pia kuwakumbusha kabisa akaunti namba ya CRDB 01 50 41 38 01, nachanganya 000. Na ya M-Pesa ni 0755 333 811. Labda kama kuna chochote cha kuniuliza kwa maswali kama matano ama
Ndugu waandishi, karibuni kwa ajili ya maswali yoyote matano, nadhani yatatosha. Karibuni sana.
Yeah, asante. Mi kwa majina naitwa Hasbirion kutokea HBTV. Naomba kwanza nikutie moyo, hongera sana kwa hatua ambayo umeifikia. Nadhani unagusa maisha ya watu wengi sana.
Asante, nashukuru.
Lakini kwa wana Hasbilion labda ambao ndo kwanza wanakutazama ama ndo kwanza wanaifahamu The Patrick Foundation, kwa wale ambao wana watoto ambao wanapitia mazingira magumu, miongoni mwa mazingira magumu ambayo wanapitia labda ni kukosa sehemu ya kukaa mbali na matatizo tu ambayo labda wanaumwa. Watu kama hao wanafanya nini ama wafanyeje kuweza kuifikia The Patrick Foundation igeuke kuwa msaada pia kwa upande wao?
Asante kwa swali lako. Mpaka sasa The Patrick Foundation tuna kiwanja ambacho tunatarajia kujenga kituo cha watoto. Kwa hiyo nafikiri hatuwezi kusema kwamba haraka sana tutawachukua, lakini tunatarajia kujenga kituo. Kama mama natamani pia hata wale watoto, kwa sababu huko tunaenda tunakutana na changamoto nyingi sana. Kuna wazazi wengine wanatumia nafasi ile ya mtoto aendelee kuwepo naye hata akiwa anateseka, kwa sababu ameshamchoka kwa hali yake, ili aweze kupata chochote. Lakini na imani kama tukiwa pia tunachukua watoto, kama tukiomba hata tuwahudumie sisi wakaturuhusu wawepo, itakuwa pia nzuri. Kwa hiyo tunategemea kuwa na kituo cha watoto ambacho kitakuwa kipo nini ukishapita Bunju karibia na Bagamoyo, hapana sio Mbweni, nimesahau jina tu, ni nadhani tutatangaza pia kwa sababu.